Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu, karibu tena. Kama ni mgeni, karibu sana jikoni kwa Mama Swaumu. Leo tunaandaa biriani kwa kutumia mkaa na bila kuloweka nyama kwa masaa mengi. Basi twende pamoja mwanzo mpaka mwisho uone jinsi gani ya kuandaa nyama ya biriani bila kutumia muda mrefu na jinsi gani ya kuoka biriani yako kwenye mkaa ikawa nzuri, tamu na ikapendeza. Karibu sana. Basi kwa mahitaji ya biriani leo nina nyama kilo 1 kama na robo hivi. Nyama ya mbuzi mimi nitatumia, na karoti hapa nimezikwangua, unaweza kutumia na hoho pia ukiwa nayo. Kuna spices mbalimbali hapa, nina beef masala, pilipili manga ya unga, garam masala, biriani masala, paprika, manjano pamoja na bay leaf. Lakini pia kama kawaida na mtindi kikombe kimoja, tangawizi na kitunguu saumu ambao ni freshi, mafuta, cotmil au majani ya giligilani, chumvi kiasi, rangi pamoja na viazi mbatata, vitunguu, tomato paste na nyanya. Basi kama unavyoona hivyo vitu bado sijaviandaa vingine hapo, viazi, vitunguu, nyanya sijavikata na sijavimenya, na mchele pia hapo. Basi nitamarineti hii nyama kabla ya kuanza kumenya vile vitunguu, viazi na nyanya. Huu muda nitakao kuwa namenya ndo na marineti hii nyama hapo. Kwa hiyo nimetia chumvi, kitunguu saumu na tangawizi, na pia nitatia zile spices zote ambazo nimekuonyesha hapo awali, hizo hapo zote nitazitia wakati huu kwenye nyama. Baada ya kuzitia hapa, nitazichanganya vizuri, zichanganyike na ziingie kwenye nyama. Hapo sijaweka jikoni, ni pembeni tu nafanya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo nitaichanganya hii nyama iingie spices zote, halafu nitaiweka pembeni, sio jikoni, nitaweka pembeni. Wakati huo niendelee na process za kuandaa vile viungo vingine. Unaona hapo ipo tayari sasa nimeiweka. Wakati huu sasa nitaandaa viazi, vitunguu, nyanya na vitu vingine ambavyo sikuviandaa hapo kabla. Kwa hiyo muda huu nyama yetu ndio inakuwa marinated wakati naandaa hivi vitu vingine, na ni siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hapa naandaa viazi. Namenya kwanza viazi, na huu muda sasa ndio nyama inaingia viungo na inakuwa marinated tuseme. Kwa hiyo sikufanya kwamba jana afu asubuhi ndo nikaamkia, hapana. Ni siku hiyo hiyo tu nimemarinate nyama na iliiva vizuri. Kwa hiyo hapa nimemenya viazi. Baada ya kumaliza kumenya viazi, nikaingia pia kumenya nyanya. Baada ya viazi nikamenya nyanya. Menya nyanya zile nyanya zetu za kawaida, na idadi inategemea na nyama yako au wingi wa rosti lako unaotakiwa uwe. Mimi ni okay, ni sawa niona hivi. Baada ya kumenya nikakata na vitunguu. Sasa vitunguu hivi ni kwa ajili ya kuvikaanga, kuvifry kwa ajili ya biriani. Kama tunavyojua biriani ni vitunguu, kwa hiyo usivikate viembamba sana, vitawahi kuungua jikoni. Kata vidogo vidogo basi. Kwa hiyo nikata kila kitu ambacho nilikuwa sijakiandaa pale, nikakiandaa. Hapo viazi baada ya kuvimenya nimevitia rangi, nimetia rangi viazi, hiyo ni rangi ya njano nilitia kwenye viazi. Na ni urembo tu, sio lazima, lakini vinapendeza vikitiwa rangi. Baada ya kuvitia rangi sasa nikaenda kukoleza moto na nikaanza na process ya kukaanga vitunguu baada ya kukoleza moto. Kwa hiyo hupo nyama yetu bado ipo inakuwa marinated. Yaani tunatumia muda huu sasa nyama iwe marinated, ikuwa laini. Vitunguu tuvikaange mpaka viwe brown kama hivyo, na hakikisha haviungui. Vikiungua chakula chako kitakuwa kichungu na hakitapendeza. Baada ya kukaanga vitunguu, nimekaanga viazi, na viazi haviivi hapa, na vikaanga tu rangi ishike na iwe rahisi baadaye kwenye kuiva. Kwa hiyo usivikaange muda mrefu. Basi baada ya hapo nikaokoa kila kitu, nikaweka sasa ile nyama yangu ambayo imekuwa marinated nikaweka jikoni. Na hapa sasa nitaisubiri kidogo ichemke baada ya muda fulani. Kisha ona tu kama inachemka inaelekea kuiva, basi nitaendelea na viungo. Unaona kama hivyo? Hapo imeshachemka sasa. Hapa nitaendelea kutia vitu vyangu ambavyo nimeshaviandaa vile. Unaona hapo mpaka hapo tu ilikuwa tayari imeshaiva. Kwa hiyo Naendelea tuna process. Hapo nikaweka nyanya nilizozikatakata nikaziweka hapo. Nikafuatia na viazi. Ingawa hapa hakuna formula, unaweka vyovyote tu. Lakini mimi nilianza nyanya, nikafuatia viazi nilivyovifry. Baada ya viazi nikaweka cotmil au majani ya giligilani hayo, nikaweka karoti zilizosaga. Kama una hoho pia unaweka hapa. Mimi nilikuwa sina hoho. Baada ya karoti hapo nikaweka ile tomato paste, nyanya pakti. Nikaweka vizuri yote inaisha hapo. Kama una roast lingi maana utaweka pakti mbili. Lakini mimi pakti moja inanitosha. Nikaweka na vile vitunguu nilivyovifry na nimevigawa nusu. Hiyo hapo ni magi. Vitunguu nimegawa nusu, mengine nimeweka kwenye wali. Baada hapo naweka mtindi. Na baada ya hapo tutakoroga hivi vitu vichanganyike vizuri na vichemke kwa nafasi. Kwa nimekoroga, nimechanganya, alafu sasa tutafunika rojo lipikike kwa moto mdogo mdogo. Usiweke moto mwingi, rojo litawahi kuungua wakati halijaiva. Kwa hiyo moto mdogo mdogo. Baadaye nikaja kuangalia nikakuta linaendelea vizuri rosti langu. Nimeangalia maendeleo, nimeona linachemka lakini bado lina maji mengi, inabidi tuliache lichemke mpaka maji yaachane na mafuta, ndio hapo itakuwa tayari. Unaruhusiwa kukoroga ili lisiwe linashika chini pia. Moto mdogo mdogo, kama unaona mimi pembeni pale nimeupunguza. Na hapo lilikuwa inaendelea vizuri tu rojo langu. Sawa. Sasa kama una majiko mawili wakati rojo linaendelea kuiva, wewe huku unaweza ukaandaa wali. Lakini mimi nitumia jiko hilo hilo moja tu la mkaa. Kwa hiyo nilisubiri rojo langu likawa hivyo, alafu nikaliokoa, nilivyoliokoa nikabandika maji ya wali sasa kwa ajili ya kupika wali. Maji hayo niliyatia mdalasini pamoja na iliki. Lakini sio lazima, na baadaye nilivitoa hivyo. Kwa hiyo baadaye nikatia mchele, nikauchemsha ili uive kama 95% hivi. Kwa hiyo nilichemsha wali wangu mpaka ulivyoiva kidogo, nikaumwaga maji na hivyo vitu vingine nikavitoa. Baada ya hapo sasa nikachukua sufuria ambayo nitaokea, nikagawanya wali mara tatu. Mara kwanza ndio hiyo hapo nikauweka, alafu nikaweka rosti ile ya biriani, ile rosti nikaiweka hapo. Ninapenda pia rangi yake inapotokea kwenye biriani yangu. Kwa hiyo mara kwanza nikaweka rosti hapo kidogo tu, rosti nyingine nilibakisha kwa ajili ya kulia pembeni. Nikaweka tena wali mara ya pili. Awamu ya pili hapa nilivyoweka nikausambaza vizuri, alafu nikaweka vitunguu vile nilivyovibakisha pamoja na cotmil niliweka hapa. Vitunguu hivyo kwa sababu kwenye rosti sikuvitia vyote, na cotmil pia niliweka hapa, au majani ya giligilani. Baada ya hapo nikamalizia kuweka wali kwa mara ya mwisho. Na hii mara ya tatu ambayo au mara ya mwisho ambayo nimetumia kuweka wali hapa sasa ndio nikaja baadaye nikaweka rangi ya chakula. Hapa ndo nikaweka rangi, na rangi nilizoweka mimi ni orange pamoja na nyekundu, au si wanaita egg yellow, yellow na nyekundu nikaweka hapo. Baada hapo nikaufunikia wali wangu kama vile ambavyo tunapika wali wa kawaida kwenye jiko la mkaa. Nikafunikia juu moto na chini moto kidogo, nikauacha uive au ukauke kama dakika 30 hivi. Na baadaye nikaja kuangalia wali wangu, nikakuta unaendelea vizuri na umeshaiva. Kwa hiyo hapa nikachanganya au nikageuza kwa ajili ya kula. Na biriani wakati wa kupakua unatakiwa uchanganye, uchanganyike wote, alafu ndio usave. Na kama hivyo mimi niligeuza vile vitunguu vyeusi vyeusi, na ile rangi ya rojo hiyo hapo chini, na rangi nyekundu naiona, na rangi ya orange. Mimi hizi rangi ndio nilizipenda. Na white hiyo inatokea kwa sababu ya wali wenyewe ulikuwa umeshaiva vizuri kwa kweli. Hapa mimi nilikuwa nipo tayari kwenda kusave. Na siku hiyo hiyo mambo yatalifanyika kuanzia nyama mpaka wali. Sio kama nilifanya jana nikamalizia, hapana. Baada hapo mimi nikaenda kusave. Chakula changu kilikuwa kama hivyo, kilipendeza, kilikuwa kitamu, kilikuwa vizuri.
Ni ile natural, yani una feel ile ladha. Asante kwa kuangalia. I hope umependa. Usisahau kusubscribe. Kwa heri.